Draw kubwa na ya mwisho ya kujishindia nyumba kutoka Global Publishers ndo hii hapa. Mwisho wa mwezi wa sita, msomaji mmoja wa magazeti pendwa lazima alale kwake. Yahoo! Changamkia fursa hii adimu, ubadili maisha yako kwa kununua magazeti pendwa ya Global Publishers kwa shilingi 500 tu. Kusanya kuponi nyingi zaidi, kisha ziwasilishe kwa wakala aliye karibu nawe nchi nzima. Zawadi mbalimbali tulishatoa kwenye draw ndogo ndogo. Sasa ni zamu ya kushinda nyumba mpya. Draw ya mwisho ya kushinda nyumba ni mwezi huu wa sita mwaka 2016. Wahi sasa kutuma kupon zako.
Mwezi Juni mwaka 2016 tarehe ya 16, kutoka jumba la habari Global Publishers, ninalo kwako gazeti la Amani. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online, karibu tuanze kulipitia tujue yale yote yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za gazeti hili. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ambayo imeandikwa na gazeti hili na kupewa uzito mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online ni kuhusiana na imevuja, daktari atoboa siri 8 mimba za Wema kuyeyuka. Na hapa chini gazeti hili pia likaendelea kuandika kuwa kukimbilia bed rest, kunywa pombe, kuendelea kukutana kimwili na dash dash dash. Alafu kuna habari nyingine pamoja na nyingine nyingi, kimbilia katika ukurasa wa pili. Na baada ya hapo habari nyingine kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele ni kuhusiana na simu feki kuzimwa, vilio nchi nzima. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti lako pendwa, gazeti la Amani, Bondi afungukia mimba ya Wastara. Na baada ya kusema hayo kutoka jumba la habari Global Publishers, bado tunawakilisha katika ukurasa wa juu wa gazeti hili la Amani. Zimebaki siku 13. Msomaji ujishindie nyumba hii hapa ya kisasa kabisa. Kata kuponi, habari kamili ya kuponi yenyewe utaikuta katika ukurasa wa pili. Uijaze kupitia mawakala wetu popote pale ulipo, watazituma maeneo husika, na siku 13 zijazo huenda wewe unanitazama leo kupitia Global TV Online ukawa mshindi wa nyumba hii. Upo mbali, upo nje ya mipaka ya Tanzania, wasiliana na ndugu jamaa pamoja na marafiki wafanye hivi. Unaweza siku moja ukaja ukaishi katika nyumba hii kupitia jumba la habari Global Publishers. Na baada ya kusema hayo, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue stori gani kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online, katika kipindi cha magazeti, stori kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Amani ni kuhusiana na kisa kudaiwa kumfumania mumewe. Mke achoma moto nyumba, alivyoiona ikiteketea aanguka na kupoteza fahamu. Habari kamili ukurasa wa 4. Nyumba ambayo imechomwa moto inaonekana hii hapa. Na habari nyingine ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni kuhusiana na Arusha mbaroni kwa kutupa mapacha, anayenyeshwa na polisi afunguka ilivyokuwa. Picha kamili inaonekana hapa ni mwanamama aliyetupa mapacha, sasa hivi anaonyeshwa na polisi, lakini pia amefunguka kitu gani ambacho kilimfanya yeye akatupa mapacha. Tukumbuke kuwa kutupa watoto kwa mama ambaye anaujua uchungu wa mtoto ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo labda ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka akawatupa watoto wao, utaweza kuijua stori kamili katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa, gazeti la Amani. Lakini pia stori nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa nyuma na kupewa uzito katika gazeti hili ni kuhusiana na mwanadada Miss Tanzania mwaka 1999 kwa jina ni Hoyce. Habari kumuhusu familia ya Hoyce ya nusa kifo ajalini. Habari kamili utaikuta katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti lako pendwa, gazeti la Amani. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online, nilishusha gazeti hili chini nikuambie shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama kawaida, haujasahaulika wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube channel yetu ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania au ukiwa katika sehemu ambayo hauwezi kuyanunua magazeti haya. Basi kwa haya na mengine mengi, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz. Utazikuta story hizi pamoja na nyingine nyingi kiundani zaidi. Naitwa The King Kelvin Shayo, kipindi ni cha magazeti. Nikukumbushe tu kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili kuanzia story hizi pamoja na nyingine nyingi zinapokuja tu hewani kwa wakati uwe unazipata na tuwe tunakwenda pamoja. Bye bye kwa sasa.